Mzigo unaanza kwa kumwonyesha binti ambaye anaitwa Melanie, na hapa anasikia kuna maskari wanakuja, hivyo anaamka chap na kukaa kwenye kiti chake. Maskari wanaingia, Melanie akasalimia vizuri kabisa, la wajomba hawakumsikiliza, wao wakamfunga kwenye hii wheelchair, alafu wakamchukua na kumpeleka kwenye kundi la wenzake. Sasa hili ni darasa special kwa ajili ya hawa watoto, na hapa mwalimu wao anaingia. Mwalimu huyu akaanza kuwapigisha pindi. Humu ndani Melanie ni genius kinoma na ni kipenzi cha mwalimu wao. Na baada ya watoto kumaliza kusoma, wanajeshi wanachukua na kuwarudisha kwenye vyumba vyao. Vyakula ambavyo hawa watoto wanalishwa ni wadudu, ila wao wanaenjoy tu. Siku iliyofuatia wakina Melanie wanachukuliwa na kupelekwa darasani tena. Mwalimu wao anapigisha pindi na hapa anaambia tunge story. Melanie anatunga story kwa stadi kabisa, na aliposimulia story ikamliza mwalimu wao, hivyo akamsogelea na kumgusa kichwa. Muda huu sergeant anaingia hapa na kumwonya mwalimu asirudie tena kufanya hivyo, kwa maana hawa si watoto wa kawaida. Sergeant huyu anamwonyesha mwalimu namna watoto walivyo hatari endapo akasikia harufu ya binadamu. Hapa hawa madogo wakachachukwa kinoma. Sergeant akapaka cream special ambayo inawatuliza hawa watoto, na madogo hawa wakatulia, kisha wakachukuliwa na kurudishwa kwenye vyumba vyao. Melanie yeye akaachwa bila kufunguliwa. Na siku hiyo usiku mwalimu akiwa anatembea kwenye vyumba vya hawa watoto anagundua Melanie amefungwa kwenye kiti chake. Mwalimu huyu anaitwa na jeshi ili waje wamfungulie, ila kuna mtu ambaye alikuja. Mwalimu huyu akaingia yeye mwenyewe ili amfungulie Melanie, na mwalimu akanafungua Melanie. Bwana mdogo akawa kama amechanganyikiwa, kwani mwalimu ananuka harufu ya binadamu. Bwana mdogo huyu anajitahidi kujicontrol ila anashindwa. Hapa anaomba mwalimu aondoke, kisha akamshambulia. Mwalimu huyu akakimbia na kufunga mlango. Kisha baada hapa mwalimu huyu akajipaka hii cream special ambayo huyu anawatuliza hawa watoto. Okay, sawa. Siku iliyofuatia wanajeshi wanakuja kumchukua Melanie, na badala ya kumpeleka darasani leo hii wanamtoa nje. Huku nje kwenye fensi hii ya kambi ya jeshi kuna mazombi na wanajeshi wanawachapa shaba. Sasa hapa tunagundua ulimwengu wote umejaa mazombi. Melanie akachukuliwa na kupelekwa maabara, huku anauona ubongo ukiwa umehifadhiwa na maandiko namba 13. Melanie akagundua huu ni ubongo wa mmoja wenzao ambaye alipotea. Daktari anamchapa Melanie dawa, bwana mdogo akazima, kisha wakamweka kitandani ili wamtoe ubongo. Muda huu mwalimu anaingia na kuzuia asifanye hivyo, ila wanajeshi wanakuja hapa na kumkamata mwalimu. Daktari anamwelezea mwalimu kwa malengo yake ni kutengeneza dawa ambayo itaokoa wanadamu kutokana na virusi vya zombi. Muda huu kuna zombi anamshambulia msaidizi wa daktari, na hapa hapa na yeye akabadilika na kuwa zombi. Daktari akakimbia na kujifungia kwenye chumba kimoja hivi, na kitu cha kushangaza huyu zombi hakufanya kitu chochote Melanie. Bwana mdogo akijisaidia mwenyewe, kisha akatoka nje huku anakuta kumechafuka balaa. Bwana mdogo akaenda kumsaidia mwalimu wake, ila na yeye hapa akazimia. Gari la jeshi nalo linakuja hapa. Mwalimu akambeba Melanie na kuingia naye ndani ya ile gari. Humu ndani ya gari wanamkuta yule daktari mkuu, mwanajeshi ambaye anaitwa Park. Baada ya kumwona Melanie hapa akataka kumchapa shaba, ila mwalimu akamtuliza Park. Daktari na yeye anavuta pembeni Park, na hapa anamwambia Melanie ndio mtu pekee ambaye amebakia, wanaweza kumtumia kwenye kutengeneza hiyo dawa ambayo itasaidia wanadamu ili wasizurike na virusi vya zombi. Park akamwelewa daktari, ila ili kujilinda wakamfunga Melanie juu ya gari, alafu akamvalisha maski. Bwana mdogo akatengwa ili asiwashambulie. Na hapa wajomba wanaelekea kwenye bezi yao nyingine, ila njiani gari linaharibika, hivyo wakashuka na kutembea kwa miguu, na jioni kabisa wanafika kwenye mji mwingine. Park anatumia darubini ili kuangalia huu mji, na kwa mbali kabisa anaona mazombi wengi sana, ila good luck hao mazombi ni kama wamesizi. Wajomba kwa mbinde sana wakafanikiwa kukatisha na kuingia kwenye jengo moja hivi. Park na wenzake wao wakaenda kutafuta chakula na pia kuangalia usalama. Melanie akabaki hapa na daktari. Melanie yeye anamuuliza daktari kuhusu maisha yake, yeye ni nani na alipatikanaje. Daktari anamwambia Melanie yeye na wenzake walipatikana kwenye matumbo ya mazombi ambao walikuwa na ujauzito, hivyo wao wakawalea, na pia kupitia tafiti zao wanataka kutumia ubongo wa watoto ili watengeneze dawa ambayo itawasaidia wanadamu ambao bado ni wazima wasipatwe na virusi vya kizombi. Melanie yeye anamsikiliza kwa makini sana daktari. Bwana mdogo anatafakari. Siku iliyofuatia Wamba anataka kuendelea na safari yao, ila mazombi ni wengi sana njiani. Melanie anajitolea kwenda kuvuruga, ila daktari anakataa, kwani yeye matumaini yake yote yamebakia kwa Melanie. Paka akamtazama Melanie kisha akamruhusu akatengenezea njia. Melanie akatoka nje. Hawa mazombi hawamshtuki hata kidogo Melanie, kwani yeye ana damu kama yao. Hapa Melanie akamwona paka, hivyo akamkimbiza na kumla, kisha akaendelea kutembea nje, kwani hii ndo mara yake ya kwanza kutembea akiwa huru. Huku akamwona mbwa, huyo akumla, kwani alikuwa ameshiba. Bwana mdogo akambeba na kumpeleka kwenye kundi la mazombi. Wale mazombi waliponusa harufu, wote wakaanza kumkimbiza huyo mbwa, hivyo njia ikabakia safi. Na baada ya tukio, watu wote wakamwamini Melanie. Wajomba wakaendelea na safari yao, na hapa wamefika kwenye mji mwingine, ila wanashangaa katika huu mji hakuna zombi hata mmoja. Hapa wanaona mti mrefu sana ukiwa umezungukwa na majani kuanzia chini mpaka juu, na chini kabisa ya huu mti kuna miili maelfu na maelfu ya mazombi. Daktari akaangalia kwa makini sana huu mti, alafu akawaambia kirusi cha zombi kimeingia kwenye steji ya pili, hivyo sasa hivi virusi vipo katika huu mti na matunda ya huu mti Basi yatapasuka, na yakipasuka virusi hivi vitasambaa katika ulimwengu wote, na kila mwanadamu wa kawaida basi atageuka na kuwa zombi. Daktari huyu akachukua tunda moja kwa ajili ya kufanyia utafiti, kisha wakaondoka. Na Wamba akiwa anatembea, Melanie anamuuliza daktari kuhusu ile swala la haya matunda. Daktari anamweleza kila kitu Melanie. Pia hapo wanaona gari ambalo ndani yake kuna maabara. Daktari akafurahia sana. Wajomba wakaingia ndani, Park akijaribisha kuiwasha hii gari ila ngoma ikagoma. Hivyo Wamba wakaplani wataishi ndani ile gari kwa muda, kwani ndani ile gari kuna umeme. Pia Park akijaribisha kupiga simu ili aombe msaada, ila ndo hivyo simu hazitoki. Mwanajeshi mwenzake na Park yakasema anaenda kutafuta chakula, hivyo akatoka. Park na yeye anamtazama Melanie na bwana mdogo anaonekana ana njaa sana, hivyo Park akamruhusu ende nje akatafuta chakula. Melanie akatoka nje na kwa juu kabisa akaona ndege, hivyo akapandisha juu ya ile ghorofa, na hapa akamaliza ndege mmoja na kumla. Yule mwanajeshi mwingine yeye hajapata kitu chochote mpaka sasa, na hapa kuna mtoto anamchora tu. Melanie na yeye akahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa, hivyo akaingia kwenye jengo moja hivi, na humo ndani akaona watoto wengi sana ambao wapo kama yeye. Muda huu huu mtoto mmoja anaingia na kumnong'oneza kiongozi wao, na hapa watoto hao wote wakatoka nje. Melanie akajua kabisa kuna kitu hakipo sawa, hivyo akarudi na kuripoti swala kwa Park. Yule mwanajeshi mwingine akaona makopo ya chakula, hivyo akaanza kuyafuata. Hapa anaona supermarket, hivyo akaacha vitu vyake na kuingia ndani. Park yeye anajaribisha kumpigia simu, ila ndo hivyo mwamba ameacha simu nje. Na ndani ya supermarket mjomba anakuta vyakula kibao, ila ghafla wale watoto wanaingia na kummaliza Melanie na wenzake, na wao wanakuja hapa. Wajomba wanaingia ndani ya supermarket na humu wanakuta mwenzao ameshakata moto, na wajomba akiwa wanatoka hapa nje wanaona wale watoto. Park akataka kuwazingua, ila Melanie akamtuliza. Kisha Melanie na kiongozi wa hawa watoto wakapigana. Melanie akafanikiwa kushinda. Hivyo sasa hao madogo wanamheshimu Melanie, kwani kiongozi wao tayari ameshakata moto. Na baada ya hapa Melanie akamchukua Park na mwalimu wake na wakapeleka kwenye gari, ila huku wanakuta daktari ameshageuka. Hapa anapoteza dawa usingizi, hivyo wajomba wakazima. Daktari huyu ameshangatwa na zombi, hivyo anataka amtumie Melanie ili yeye apone, lakini muda huu Melanie anaamka. Daktari huyu anamshauri Melanie akubali atumike kama dawa na wanadamu wote watajivunia yeye. Melanie akataka kushawishika, ila akakumbuka wale watoto wengine. Hapa anamwambia daktari, huu ni wakati wa wanadamu wa kawaida kupotea na ulimwengu wawachie wao. Bwana mdogo akamchukua daktari na kumpeleka kwa wale watoto, hivyo wale watoto wakammaliza. Melanie yeye akaenda kuchoma moto ule mti, matunda yake yakapasuka na virusi hivi vikasambaa, hivyo dunia nzima inaenda kupotea, kwani virusi vimeshasambaa. Melanie akarudi kwenye gari, anamkuta Park nje. Mzee baba alikuwa anamtafuta, ila ndo hivyo, na yeye hivi virusi tayari vishampata, hivyo akatoa chuma yake na kumpatia Melanie ili amalize, kwa maana hataki kuwa zombi. Melanie akafanya hivyo, na kwenye sini ya mwisho mwalimu anaamka, yeye yupo ndani ya laboratory na yeye ndio mtu wa mwisho ulimwenguni. Hapa anafundisha hawa watoto ili hata yeye akikata moto hawa madogo wabakie na historia yao. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi jichelewe mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu naposika hapa. Pia pale Instagram mimi ni Dullakid mwana, itafanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa na nazungumza hapa, mimi ni Dullakid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.